Kaa sana kama hapa mbele yenu, lakini ni kwa mapenzi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Mungu anatumianga mtu kwa wakati wake. Now I want you to turn to your neighbor, greet him or her and appreciate them. Greet them and appreciate them. Know their name because they are special and peculiar. They are special people, they are peculiar people. Tell them that. Kama ako smart, mwambie ukweli tu ako smart. Na kama hayuko smart, mwambie tu hayuko smart. Kama ako smart, mwambie ukweli. Praise the name of the Lord. Don't flatter them, kwa sababu naye Mungu anachukia hypocrites. Praise God. Kama siyuko smart, niambie siyuko smart, so that next time nikuje nikiwa smart, isn't it? Yes, si vibaya kuambia mtu, ai, leo haujavaa vizuri. Praise God. Juu si kila wakati mtu anavaa vizuri. Hallelujah. Now today nataka tuongee mambo ya being an extraordinary person. Sema, "I'll be an extraordinary person." Uliza mwenzako, "Will you be an extraordinary person?" Yes. Na nataka tuende mbio. Praise God. Our first reading was from the book of Proverbs 6. Proverbs 6, from verse 4 mpaka verse 11. 4 to 11. Na ilikuwa inaongea juu ya the ant. Sana sana hiyo ndio message nilikuwa nataka tujue about kamnyama kandogo. Kamnyama kandogo. Hata wewe unaweza kuwa utambulikanangi kwa sababu labda hauna kazi kubwa, hauna mambo makubwa. Praise the name of the Lord. But ndio hii maneno ya kamdundu kandogo ikunje, walikuwa wametoka somewhere. And verse 4 inasema, "Allow no sleep to your eyes. Allow no sleep to your eyes." Na mnajuanga vile kausingizi kakikuja, mtu akikwambia hivyo, you know vile unasikia. Si ni kweli? Unataka kufunga macho, lakini mtu mwingine anakuamsha. Allow no sleep to the eyes, no slumber to your eyelids. Free yourself like a gazelle from the hand of the hunter, like a bird from the snare of the fowler. Go to the ant. Now, there was a discouragement from not sleeping. Praise the name of the Lord. Ukisoma kutoka verse 4 and 5, there is a discouragement ya kutolala. Praise the name of the Lord. In this life, in this kingdom of God, haufai kulala. Because you don't know when the Son of Man will come. Praise the name of the Lord. You should always be alert. Bwana asifiwe. And now, from that warning of not sleeping, they were given an example of an ant. Wakaambiwa nini? Verse 6, go to the ant, you sluggard. Kigota giki. Angalia hako kamdundu kandogo kanaitwa ant. Kigota. Consider his ways and be wise. Praise the name of the Lord. Angalia hako kamdudu kandogo kanaitwa ant. Tafakari njia za hako kamdudu na utaerevuka. Praise God. It has no commander, no overseer, no ruler. Yet it store its provision in summer and gather its food at harvest. Praise the name of the Lord. The ant haina kiongozi mwenye anawaambia go there, go this way, do this, do that. Praise the name of the Lord. But they have an organization. They have an organization. They organize themselves And gather their food in summer. Wakati wa jua utaona ants mpaka kwa kitchen yako wanakusumbua, sababu wanataka kuchukua the leftovers because they know a time is coming wakati they will not be coming out. Praise the name of the Lord. Consider those ways of the ant and you'll be wise. Utakuwa mwerevu. Unaulizwa aje? 9. How long will you lie there, you sluggard? Utalala mpaka saa ngapi? Kiguta giki. When will you gather up from your sleep? A little slumber, hivyo ndivyo unasema, kausingizi kidogo nitaamka baadaye. A little slumber, a little folding of hands to rest. 11 inasema aje na ya mwisho, poverty will come on you like a thief and scarcity like an armed robber. Praise the name of the Lord. Tunaongea juu ya kukua extraordinary. Katika kikundi cha wanyama tuko na wanyama wengi. We have elephants, we have rhinos, we have cheetahs zenye ziko na mbio sana, zenye ni kubwa sana, zenye zinajua kurarua prey sana. Praise God. We have all sort of animals. We have the sea animals, we have the air animals, we have the land animals, all of them. But an ant is an extraordinary animal. Hallelujah. An ant is an extraordinary animal. Consider the organization of the ant. He's very organized. The animal is very organized. In fact, I don't know whether the ant qualify to be an animal. It is an insect. Sindio? Yes. It is so small such that it doesn't even qualify to be called an animal. Yet, it outweighs with its organization, with its way of living. There are those people who even when it is raining, they are sleeping. Praise God. Wanalala tu. Hawafikiri kwenda kulima, hawafikiri kupanda, and it is raining so hard. I remember our mother was telling us when she got married, our guka, okay, he was those men who felt that they are wise than watu wote. And ungekuja kwake kuomba tuseme mahindi ama marenge ama maembe, alikuwa na maembe mingi sana. Na angekuuliza, haya, hukusikia mvua ikinyesha? Wacha tuseme hukusikia, si ni kweli? Maybe you are asleep, eh? Na wakati uliamka, uliona matope? Praise God. Uliona matope? Na si ungeenda kupanda basi? Hello? Alikuwa anachukia the sluggard, igota. Even now, in the kingdom of God, God is giving us a warning of laziness. Praise the name of the Lord. Na sisi tunakuja hapa tunaimbishwa ati tunaimbishwa aje? Niki ungerugamia mbele ya Ngai. Ni nini hiyo unaweza simamisha? Kwa sababu kama kuna njaa utaambia Mungu, consider I went to the shamba na nikapaa. Sasa wewe mvua ilienda wapi? Praise God. Lakini kama kulinyesha na hukupanda, can you ask God a question? Unaweza uliza Mungu swali? Praise the name of the Lord. Wake up from your sleep. Bwana asifiwe. Be a peculiar person. Kwa sababu Christians, all of us. Sahi nikipea mtu nafasi hapa, kila mtu, nikipea mtu atakuja hapa aseme, Bwana asifiwe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Sisi wote si tuko na ushuhuda. What is that special in you? Ni nini hiyo special in you? Take advantage of the fruits of the Holy Spirit.
Praise the name of the Lord. Which are those fruits of the Holy Spirit? Nani anaweza niambia moja fruit? Fruit ya Roho Mtakatifu moja tu, Morris. Eh? Love, peace, eh? Joy, patience, self-control, isn't it? Kindness. All those are the fruits of the Holy Spirit. Which one do you have? So that you can stand out like the ant. Because of its aggressiveness. Which one do you have? Are you kind? Do you have love in you? Do you have patience? Do you have self-control? Ama unashinda ukituambia huku vile wewe unahiukirango ate mimi na niye hiukagirwo muno, mimi na njaa mingi sana. Shetani ashindwe. What fruit of the Holy Spirit do you outweigh other people, other Christians with? At least tunaweza sema fulani has a kind heart. Tunaweza sema fulani is out of has a lot of love. Kwa sababu ya matendo yako. Praise the name of the Lord. The example of an ant was given because of the aggressiveness, because of the activeness of that and the organization yako kamnyama. Praise the name of the Lord. Na mpaka ikaenda tuna an extent ya kuandikwa kwa Biblia. Hello. Ni nini hiyo inaweza kufanya uandikwe katika kumbukumbu? An extraordinary character that you have. Enyewe watu wanapeananga, lakini huyo anapeana sana. Praise God. Enyewe huyo mtu ako na watu wa hiyo kanisa wako na upendo, lakini huyo upendo wake it is beyond. It is beyond measure. Praise God. What is that character in you? What is that thing in you that is extraordinary? You're not just an ordinary Christian. Praise the name of the Lord. Even the Jews knew God. Walikuwa wanajua Mungu sana, the Jews. But they were despising others. Walikuwa wana despise the other tribes. Wakisema sisi ni ile tribe imechaguliwa. But they were not doing the right thing. Just because you are a Christian, unakaa tu hapo dormant. You are dormant. Uko hapo tu just because wewe ulibatizwa, umewekelewa mikono, wewe hata uko redeemed, wewe hata ulizaliwa Nisa, wewe hata uko mtoto wa mchungaji, wewe hata ni mtoto wa bishop. Hello? Wewe umekaa tu hapo enjoying the privileges of being a Christian, being a Nisa member, being a choir member, being a women fellowship, being a men fellowship, being a youth. What is that thing in you that is extraordinary? That hata Mungu mwenyewe anaangalia akisema, enyewe niko na washirika Kasarani, lakini huyu mmoja surpasses. Praise God. Tukaenda kwa Matthew. Matthew was 25 from verse 1 to 13. Now it was about the 12 virgins, the 10 virgins who had the lamps. Na ndio Yesu apeane that parable of the 10 virgins. Pia alikuwa ametoka mahali. Kulikuwa na story ingine in Matthew 24. Na alikuwa anawaonyesha vile the Son of Man will come like a thief. Atakupata tu. Na akauliza, akawapea hata mfano mwingine, akawauliza, there's a certain master mwenye aliacha one of the servant asimamie wengine. Na wakati master alienda, Huyu servant kwa sababu hakuwa anajua mdosi wake atakuja saa ngapi, aliachwa akichapa wale wengine. Bwana asifiwe. Akauliza kama ingekuwa ni wewe the master upate huyo mtu katika ile hali ya kutesa wale wengine, what would you have done? Some of us wangemfire, isn't it? Wangemfire hata bila mshahara. Bwana asifiwe. Shetani ashindwe. Lakini kuna yule mwingine na yeye alitreat wengine vizuri hata kama they were inferior in position. Bwana asifiwe. Na akawaambia huyo, wakati the master alikuja, alikuwa anafaa kupewa nini? Possession ya ile tuseme company or kazi. Bwana asifiwe. Enao akaanza kuwapea the parable now of the 10 virgin. Na imeandikwa vizuri ya kwamba the 10 virgin, they had all of them, 10 of them. Kuna watano walikuwa werevu na watano walikuwa wajinga, the wise and the foolish. Praise God. But all of them, the wise and the foolish, all of them had similarities. That all of them had lamps. Hakuna mtu hakuwa na taa. Praise the name of the Lord. Wote walikuwa na nini? Taa. But the difference came here. The amount of oil in the lamp. Praise the name of the Lord. Wewe, mafuta yako ni kiwango gani? As you wait for the bride who is Jesus Christ, umejiwekea nini ndani ya roho yako? What is that you have ndani yako which outweighs the others, such that when God comes, atasema you are among the wise and not the foolish. Praise God. Because our bride is coming, and is coming like a thief. But how are you ready? How are you ready to welcome the bride? You have to have the readiness. Praise the name of the Lord. Lazima ukuwe umejiandaa kukaribisha bwana harusi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati wale wasichana walikuwa wanangojea bwana harusi, walilala, all of them. Lakini ikafika wakati tarumbeta ikapulizwa na wakaamka. They slept with their lamps on. Praise God. Na wakati ulifika, bibi harusi akakuja na kukapulizwa tarumbeta huko nje. And they woke up. When they woke up, wale foolish walipata taa zao had run out. Zilikuwa zina zima. Praise God. Lakini wale werevu walipata hata kama walikuwa na extra oil. They used the extra oil to light their lamps and welcome the bride. Praise God. Wale wajinga nao wakaanza mbio, going to the shop, oh duka ya fulani, oh duka ya fulani. Kwingine wanapata zimefungwa, wanaenda an extra mile. Shetani ashindwe. Only to come late and to knock the door and find that already the door was closed. Shetani ashindwe. Let it never be our portion. Let us be ready for the bride who is Jesus Christ. Jaza taa yako. Bwana asifiwe. Jaza taa yako. Be an extraordinary person so that wakati Yesu atakuja, because he'll come like a thief. Atakuja usiku. Na ndio Proverbs inasema at a scarcity Will come to you like a bandit and poverty like a armed robber. Praise the name of the Lord. Utapatikana tu ukiwa hauko katika njia za Bwana. Enyewe uko na ushuhuda, enyewe unatoa kwa kanisa. Praise God. But you don't have that extraordinary thing to make you qualify to the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, I must be extraordinary. Yes, we must be extraordinary, practicing the fruits of the Holy Spirit. Niki waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? What is that that you were given by God wakati ulimwamini? You claim that you have the Holy Spirit in you, yet you don't have the fruits of the Holy Spirit. Is it practical? Is it practical that you have the Holy Spirit in you and you don't have the fruits? It is not practical. Praise the name of the Lord. We are fresh, but may we pray that God will give us the Spirit and its fruits. Praise the name of the Lord. Some of the fruits of the Holy Spirit, especially love, kindness, especially, I think all of them, they may seem hard to us. Patient, hauna uvumilivu. Praise God. You can't love because we unakuanga partial kiasi. Kuna watu wale you cannot accommodate, others you can. That is not the love of God. Praise the name of the Lord. You have to love people without partiality. Praise God. You have to be patient. Lazima utakuwa mvumilivu. Hata kama mambo inakaa ni kama inakawia. You have been praying God for this and that. But it's kind of ni kama inakaa ni kama imekaa. Bwana asifiwe. You have to have patience even to other people. Bwana asifiwe. You have to be a kind person. Lazima ukuwe mtu kind. Tuiguanagire tha, unahurumia watu. Praise the name of the Lord. Unahurumia mtu, ukipata mtu kwa shinda, at least unakuwa na hiyo heart ya kumtoa kwa hiyo shinda. Hata in primary level we teach children kindness. Mtu akiangusha kalamu usicheke. Unajua watoto wanapasuanga tu. Praise God. Instead, mwambie sorry. Praise God. Lakini wewe ukiona mtu anateseka hata ndio unapiga makofi ya juu na ya chini. Bwana asifiwe. Ole wako. Tell God to give you that extraordinary thing that unajua viti za mbinguni zitakuwa chache. Praise God. Viti za mbinguni ni chache sana. So not unless you have that extraordinary thing that will make you qualify to be given one, then utashangaa sana. Tulikuwa huku kwa kanisa, lakini ukifungiwa nje like the five foolish virgins. You see, those girls were good, isn't it? Where can you find those virgin girls? Where are they? They are very few, isn't it? But they were virgin. Also, they had the lamp. Hello? But what made them to be disqualified is only the quality of being without extra oil. Extraordinary. Praise God. Let us be extraordinary in this kingdom, outweighing the others, surpassing the others, so that even God himself will take that book of life, kwa sababu vitabu zitafunguliwa. Bwana asifiwe. Vitabu zitafunguliwa, sijui utakuwa kwa ngapi. Bwana asifiwe. Lakini ningeomba sisi wote To practice extraordinary Christianhood. Praise the name of the Lord. So that we qualify to be in the kingdom of God. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit.